Kwanza jamani, nishukuru Mwenyezi Mungu, na kiukweli hiki ni kitu kikubwa sana. Klabu ya Yanga wamenifanyia support kama hiyo, wamenionyesha. Kiukweli ni kitu ambacho sijategemea, sababu ni simu tu nimezipata usiku na nimeshangaa, ni ghafla, naambia wewe mtoto, hebu fanya mchakato, weka mazingira sawa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kweli jambo limetokea, na nashukuru kiukweli, nawashukuru sana. Siwezi kusema shukrani zangu ambazo tutaweza kuzitoa moyoni. Kiukweli sijategemea hiki kitu kama kitakuwa hivi, japokuwa nilishai kuongea na hali, lakini sijategemea kama kitakuwa kwenye ukubwa wa namna hii. Kiukweli sina cha kuwalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu atawalipa. Nawashukuru sana.
Ni kitega uchumi kwa upande wako, na biashara zipo nyingi, msukumo upi umekufanya uchague biashara ya aina hii?
Kiukweli hii biashara naweza kusema rafiki yangu ndo alishauri nifanye biashara hii, na akaniambia kuwekeza ni jambo zuri, na rafiki yangu mwenyewe ndo huyo ndugu yangu hapo.
Okay.
Ndugu yangu ndo aliniambia bwana, unaonaje tukafanya kitu 1 2 3. So nikaona ni wazo zuri, na kaona ni kweli tunaweza tukapata riziki kupitia sehemu nyingine ya kutafuta riziki. Kwa hiyo inshallah tukaweza kufanya, na kama hivi leo hii mko hapa tunaendelea kufurahi na kuniungisha.
Clement, mjumbe ameelezea namna ambavyo goli ilipatikana ambayo leo imefurahisha sana. Amekuuliza pengine hujawahi kupata goli kama hilo, ukasema ndio. Ilikuwa ni situation ya namna gani kwako? Na alivyoelezea kwake, aliona ni namna moja unaweza ukashoot, wengine wanategemea tutoa pasi, kwako ilikuwa na wakati gani?
Kuhusu lile goli kiukweli sijawahi kufunga kweli goli kama lile. Yaani hata nyinyi wenyewe toka nimeanza kucheza football, hata huko ambayo kwa sionekani, yani ushawahi kufunga magoli lakini halijawahi kuwa kama vile. Na naweza nikasema ni goli ambalo hata mimi limeingia kwenye historia yangu, sijui hata nisemeje. Sababu nilivyotoka uwanjani sikujua kama litakuwa kwenye ukubwa kiasi kile, lakini kila ninapogusa ni goli, ni goli, ni goli. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ni goli zuri. Inshallah Mwenyezi Mungu aweze kaa goli bora, huwezi jua. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Rocket Ranger.
Ali Kamwe ameshakupa goli bora yako.
Au sio? Inawezekana kweli kawa goli bora inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu.
Yeah,
Mbali na hapo kuna goli la pili ambalo amefunga. Historia nyingine, mchezaji wa Young Africans unafunga magoli mawili kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu kubwa TP Mazembe. Pengine tupate nafasi ya kusikia kutoka kwako namna ambavyo umereceive mpira tangu unaona Mudathir akiuchukua, Dube anaopata mpaka una receive na kuscore.
Ya kiukweli vile ni vitu ambavyo tunavifanya sana mazoezini, na ile ni kana inajirudia tu kama kwenye mechi, lakini vitu vingi ambavyo vimetokea pale ni vitu ambavyo tunafanya mazoezini, na mwalimu amekuwa ametuelekeza kwa ukifika eneo la goli angalia position uliopo, weka mpira kambani sehemu ambayo kipa amedelay. Na
Asikia mwisho.
Mzize, wananchi wana mategemeo.
Mzize,
Turudi kwenye duka sasa. Twende kwenye duka.
Umejisikia faraja kiasi gani kukuta umati nje ya duka lako leo pale?
yani kiukweli ndio maana nimesema sikutarajia kama itakuwa kwenye ukubwa wa kiasi hiki. Yani nilivyoongea na hali, yani sijui hata nielezeje, kwa sababu natokea kule na mimi mwenyewe nashangaa, kuna nini?
Kuna nini?
Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana nimekikuta, na namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Wote ambao mmenisapoti katika biashara yangu, naomba Mwenyezi Mungu aendelee na moyo huo huo, muweze kuwasapoti hata watu wengine ambao wanafanya vitu kama hivi. Inshallah, ili vijana tuweze kupata riziki na familia zetu ziweze kuishi vizuri.
Wananchi
Wananchi
Mjumbe.
wamekuja.
waliojitokeza hapa wote wana mategemeo makubwa zaidi michezo ya mbele. Bado kuna vita kubwa ya Young Africa. Unawaahidi wataendelea kuyaona haya?
Ya, kwa mimi naweza kusema hapa bado. Ya, kama kiongozi hapa amekwambia nimetoa asilimia kama 25, na yeye ananijua vizuri, sijui unaelewa. Kwa hiyo tutegemee makubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu ambao tuko nao karibu ni watu ambao wanatuelekeza vitu vizuri. Kwa hiyo hii performance ikiendelea hivi, naamini watu watapata vitu vizuri zaidi.
Mjumbe, tumalize hapa. Kila akifunga tunakuwa tunakuja, tuwaite wananchi kwamba akifunga huyu bwana, wananchi waje hapa ama?
Ndio inavyotakiwa.
Kila akifunga sisi tukuta ametujazia nguo tu.
Ndio inavyotakiwa.
Kila akifunga sisi ni kununua.
Okay.
Lakini kikubwa kama nilivyosema, sisi viongozi ni wazazi. Kwa hiyo mazingira ya kijana kwenda kuwa mtu bora mbele inategemea pia alikopitia. Kwa hiyo huyu bwana katika klabu yetu ya Yanga yuko sehemu sahihi, na sisi tunamuona kama mboni ya jicho. Nafikiri mnanielewa. Yaani tutamsapoti, tunamlea, tunamuandaa, na nimewambia mpira ni saikolojia.
Mlinda.
Mpira ni mchezo mkubwa ambao msifikiri labda hawa nyinyi waandishi wa habari, niwaambie tu ukweli leo, na mnatakiwa hii kitu muipeleke tu na muiweke kichwani kwenu.
Hawa sisi sio sisi tu tunawasupport. Nyinyi ni sehemu kubwa sana ya kuwafanya hawa wafanye vizuri uwanjani. Hawa nyinyi mnatakiwa kuwasupport vizuri wanavyovifanya, muvipe ukubwa na ubora na vinavyotakiwa kuwa support. Lakini pia huyu ni kijana wetu wa nyumbani, ni mtu wa hapa hapa nyumbani. Kwa hawa wanatakiwa kupata platform kubwa sana, wanatakiwa kusapotiwa. Kwa kweli nyinyi mnatakiwa kufanya, kwa sababu nyinyi ndio mnawapelekea habari watu wengi kuliko sisi tunavyozungumza. Kwa hiyo nawashauri na nawaomba iwe ni chachu ya kuwajenga hawa vijana, ili na nyinyi muwe na mchango mkubwa kwa hawa kukua kuwa katika watu bora na kuwa wachezaji wakubwa katika
Muoneshe ulichomuonyesha leo hapa.
La mwisho. La mwisho.
Muoneshe aone.
Kifurushi.
Huyu ni kiroba cha mjumbe.
Umechanja leo.
Mimi bana
Mzize, unaona mjumbe?
Yeah, nimeona.
Umepata kiroba.
ndio kiroba cha mjumbe. Lakini pia mwenyewe mimi namnunulia. Yeye mwenyewe pia achague
Achague chochote.
Subiria.
kwenye duka lake anachotaka, mimi nitakinunua.
Okay.
Sawa.
Hapo sasa ndo Mzize
Na hapo
Chagua sasa.
ninapopenda binadamu wake. Kumbuka?
Mzize, la mwisho japo si kwa umuhimu.
Achague tuone.
Ni nguo za aina gani utakuwa unauza hapa ama ni nguo zote utakuwa unauza hapa?
Kwa sasa tumeanza na nguo za kiume tu, lakini tunatarajia hapo mbele inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia riziki tutaweza kuongeza vitu vingine.
Inshallah.
Shukrani.
Yaani kwa baadaye, na sio baadaye sana.
Shukrani.
Tokea Mzize akaja akatufungia magoli mawili kwenye fainali ya Champions League. Yanga tunachukua ubingwa wa Afrika. Hili jengo tunalifanya la kuwa Mzize Mall.
Mzize Tower.
Tunahamisha watu wote hapa. Tunawalipa hela zao, wananchi tuna hela. Si ndio mjumbe? Tunalipa watu wote hapa, tunachukua frame zote tunajenga inakuwa ni Mzize Mall.
Mall.
Vitu vyote vitauzwa hapa, nguo za watoto, wa wanawake, sijui nani, wote tutauza hapa. Kwa hiyo ni yeye aendelee kufanya jitihada na amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Mungu ndio zitaendelea kubadilisha maisha yake. Sisi Yanga tupo kwa ajili ya kumsupport. Na toka siku ya kwanza tumemwambia Mzize, kama kuna mchezaji ambaye tukijivunia naye hatuna wasiwasi kupaza sauti ni wewe, kwa sababu nyuma yako hamna klabu yoyote inaweza kupiga kelele, ni sisi wenyewe Yanga. Toka akiwa na miaka 9 huyu shampelekea sana maziwa ya kopo kambini, huyu mnavyomuona maziwa ya kopo shampelekea uji wa ulezi mpaka anakomaa na kuwa na nguvu. Kwa hiyo ni huyu ni nguvu yetu Yanga, yaani tunajivunia naye, ni sisi kijana wetu. Sasa hivi ana miaka 19, sio 20 20 tayari.
20.
Maana yake huyu ana miaka mingine 20 ya kucheza mpira. Ndio maana nimewambia leo thamani yake ni bilioni ngapi? 20.
20.
Kama huna hiyo hela usipigie simu. Hatuwezi kumtoa Mzize kwa vela vidogo vidogo. Na huyu sasa hivi level yake, kwa mfano goli kama la jana. Mimi nimeumia sana kuona Kafa aliposti kila mara, kwa sababu bali unaweza wakaona Manchester kampoteza huyu, hata dirisha kubwa bado. Sababu Manchester wanapo struggle hivi wanaona goli la Mzize kama lile, kesho nasikia ametuma bilioni 50 hapa. Kwa hiyo tumuombee heri kijana wetu, na sisi kama wanayanga leo mlivyokuja kumsupport hapa, support hii pia iendelee kwa Mzize na kwa wachezaji wote wa Yanga wanafanya mazuri, tuonyeshe tunaunga mkono. Jana kikapu kile kibegi cha maokoto hakikutembea, japo niliona uliokota dola jana. Picha yako nimeiona.
Niliokota.
Uliokota dola. Niliona. Mtu alinitumia picha kakota dola jana, mtu katunza dola kwa Mzize. Lakini leo wanayanga wameibuka wengi, na nikupe siri bana, wewe unapendwa. Hapa hawajakuja wanayanga peke yake mjumbe, wamekuja mashabiki wa timu nyingi hapa, na wamesema kwa vinywa vyao kwamba pamoja na utani wote tulikuwa nao wa jadi, sisi tunamsupport kijana wa Tanzania Mzize kwa kazi anayofanya. Ile kazi kaifanya jana ni kazi ya kimataifa, ni kazi ambayo ameheshimisha taifa. Kwa hiyo bwana, unapendwa sana, umekuja tofauti tofauti hapa, na tunaamini leo waandishi wa habari hawatakuwa na hiana leo, wataposti pia hii habari kwa ukubwa wake, na Watanzania watajua biashara yako ukubwa wake, na wataendelea kuja kuunga mkono. Kwa hiyo sisi kama club tunakushukuru kwa mchango wako, na tunawashukuru wanachama na waandishi wa habari ambao mmekuja hapa kwa Mzize leo hii kuja kutoa support. Bwana rais wa club amefanya shopping hapa ya 1.5 Engineer Hersi, makamu wa rais Arafati kashatuma tayari mimala, kashatuma.
Ashatuma na risiti tayari.
Kafanya shopping ya 1 million hapa kafanya, mjumbe kafanya, imefika 600,000, mjumbe kafanya. Mjumbe Ngai anakuja pia hapa. Viongozi wengine kina mjumbe kamati ya mashindano kina Kimosa pia wanakuja hapa, lakini wachezaji wenzako pia wanakuja pia. Lengo la kuhakikisha tuna umoja na tunasapotiana. Kwa hiyo mzee, karibu sana, usiondoke, subiri watu endelee kuja, wakute hapo, wahudumie wananchi, wapige nao picha, wafurahi, maisha yaendelee inshallah.
Shukrani.